Alibeije safi? Mahafali safi? Yaani kati ya vitu leo ambavyo nimeona vitu vya msingi ni Alibeije Pre and Primary School. Vimezungumzwa vitu vya msingi mno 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 mno. Maana mengi yamezungumzwa mambo ya ukatili. Vijana wetu wamefanya presentation nzuri. Nimeona mtu mmoja, binti mmoja hapa ameelezea jiografia vizuri kabisa, ameelezea namna watalii wanavyoenda Mount Kilimanjaro, si ndivyo? Si kila mtu ameona jamani. Kizuri kizuri siku zote huwa kinajionyesha, sawa eh? Ina maana tunapokuja kwenye mahafali kama hizi tunaona sasa watoto walivyo na confidence jinsi ya kuongea. Kwa mfano wanapoongea na umati kama huu, wote tumeona. Kwa hiyo mimi naamini Alibeije wako vizuri sana. Kuna kijana mmoja ameelezea mambo ya jinsi ya kurekodi zile cashbook account, nimefurahi sana, maana na mimi profession yangu kubwa, mimi ni mchumi. Mimi na shahada ya uchumi, shahada ya pili ambayo nimesoma nilikuwa nimefanya shahada ya uzamili katika masuala ya fedha na uwekezaji. Nimemsikiliza kijana vizuri sana. Kwa hiyo Alibeije kuna walimu bora. Naomba hii shule kuiamini. Kuna binti naye ameelezea jinsi moyo unavyofanya kazi. Tunaangalia binti alipokuwa anaelezea, kaelezea vizuri kweli. Neno langu la mwisho, maana masuala ya ukatili yote sema yako juu yangu. La kwangu naacha moja tu. Nitawarudisha kwenye ile Mithali 4, ule mstari wa 13 tuusome vizuri mpaka mstari wa 18. Mstari wa 13 maana unasema mshikeni sana elimu msiache ende. Na kwenye ule wimbo wetu wa shule ule mstari umezungumzwa vizuri sana. Nitawasaidia ile Mithali 4 mstari wa 13 wamesema mkamate sana elimu usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Mnasikia darasa la 7, mshikilieni sana. Mama Hindo hapa amesema kuna scholarship, maana nyinyi mnaenda kusoma, mtashindwa nini? Si mtasoma eh? Kwa hiyo mshike sana elimu, msimwache aende zake. Lakini ule mstari wa 14 anasema usiingie katika njia za waovu, sawa? Tusiwafuate wale wanaotenda maovu, sawa? Tusimame kwenye misingi ambayo iliyo bora. Mama Hindo hapa ameeleza kule kuna shule inaitwa imeshakamilika, shule ya sekondari. Tunaenda kuandaa viongozi bora. Mkuu wetu ameona kiongozi bora, hatutegemei kumpata kiongozi ambaye amepitia katika mazingira ambayo sio bora, si ndio hivyo? Lakini tena kila kitabu kikaendelea ile mithali, wamesema ile Mithali 15 anasema jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Yaani wale waovu, zile njia ovu usipite karibu na 16 akaendelea, maana hawalali isipokuwa wanatenda madhara. Sawa, wale waovu siku zote huwa hawalali, si ndivyo? Ndio maana unaona kuna vibaka, kuna watu wanawaibia. Sisi hatutaki tujihusishe kule. Ndugu zangu, asanteni sana. Ya kwangu ni hayo. Tushike hiyo Mithali 4 mpaka huko juu, tufanye tupate mpaka shahada za uzamili, uzamivu, maana naamini mnajua, si ndivyo?
Kwa jina naitwa Mwalimu Barnaba Mnyasi, ni mkuu wa shule ya Alibehije Sekondari ambayo kwa inapatikana Arusha, katika halmashauri ya wilaya ya Meru ambayo hilo eneo inaitwa Kikwe. Siku ya leo tumekusanyika mahali hapa tangu asubuhi kwenye shule ya Alibehije Francosea Pre and Primary School. Ni shule ambayo ni kuanzia baby class mpaka standard 7. Hii ni mahafali ya 15 tangu shule imeanzishwa. Kwa hiyo imekuwa ni sherehe ya aina yake ambako tumeweza kupata mgeni rasmi ambaye ni mdhibiti ubora wa elimu katika halmashauri ya wilaya ya Arusha au Arusha DC.
Na ametuasa mambo mengi, na kikubwa ameelezea jinsi shule ya Albehije Frankosea ambayo imeweza kuwatengeneza watoto katika maadili, lakini kuwatengeneza katika mfumo wa kuendelea zaidi kielimu, na akawashauri wazazi kuwaalika watoto katika shule yetu ya Albehije Sekondari, ambayo hii shule ina mikondo miwili. Kuna mkondo wa jumla ambao unatoa masomo ya sanaa, sayansi na biashara, lakini pia kuna mchepuo wa amali. Tukikumbuka ni serikali yetu tukufu imeweza kuweka kuanzisha huu mtaala mpya wa vitendo. Unajua amali ni masomo yale ya vitendo. Kwa mfano watoto wanasoma masomo ya uhandisi, ufundi wa aina mbalimbali wakiwa bado shule, ufugaji, tunaona kuna kilimo. Hata na sisi Albehije Sekondari tumejiweka kamili kwamba katika huu mwaka wa 2026 au kidato cha kwanza watakaojiunga watakutana na mfumo huo wa kujifunza masomo ya jumla na masomo ya vitendo, ambako katika masomo ya vitendo tumeweka karakana ya ambayo tutaleta cherehani mbalimbali, cherehani za kutosha kwa ajili ya watoto kujifunza kushona. Kwa mtoto anatoka anaweza kushona. Lakini kwenye kilimo tuna mifugo, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kuku, tuna kila aina ya ndege ambao watoto watajifunza pia ufugaji. Hawakuwahi kuifahamu hii shule ya Albehije Sekondari. Karibu sana mtaa wa Kikwe, barabara ya kwenda Mbuguni. Tuko tu kilomita 2 kutoka barabara ya East Africa. Ndio shule inapatikana. Ni eneo zuri kabisa, mandhari, na imejikita katika kuandaa watoto katika hali zote za kiroho, kiakili, kijamii na kimwili. Nashukuru sana kwa kweli, tunawakaribisha, na kama mnahitaji kwa mawasiliano, nafikiri ni ya muhimu zaidi mawasiliano ambayo mtaweza kuifahamu hii shule. Kwanza Albehije Frankosea shule ya msingi, lakini Albehije Sekondari. Piga katika hizi namba 0763 81 39 39, 0763 81 39 39. Asanteni sana na tunawakaribisha.
Agustino Matei Lubuva ni mkuu wa shule wa Albehije Pre and Primary School. Nina ujumbe mkubwa kwamba leo watoto wetu wahitimu wa darasa la saba ambao walikuwa 13, nimefarijika sana kutokana na hilo, wao wamehitimu, lakini ndani yake kulikuwa na watoto ambao shule yetu inawapokea. Shule yetu ni inclusive school, napokea watoto wa aina zote walio na mahitaji maalum na pia watoto wa kawaida, lakini zaidi tunaona inclusive school ama shule ya jumuishi ni nzuri zaidi, kwani tumeona hata walioko wahitimu wa leo baadhi yao ambao walikuwa na mahitaji maalum wameweza kurekebika kwa kiasi kikubwa na hata wakaweza kufanya mitihani yao kwa ushahidi wa kutosha. Ni ushukuru uongozi sana wa Albehije Pre and Primary School, mama yetu Mama Hindu kwa jitihada kubwa, pamoja na mkurugenzi wetu Mr. Ali Hamza Mbwego kwa jitihada zao za kukubali shule hii iweze kuwa jumuishi. Ni mahafali ya 15 ambayo kwa kweli tunajivunia sisi kama walimu, lakini pia tunajivunia wakurugenzi wetu kukubali kuwa shule jumuishi, yani inclusive school. Hivyo pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha zaidi Watanzania wengi, kwani watoto ameweza kuwapa kipaumbele hasa wale ambao pengine wana mahitaji na wanaweza kurudia shule, yani rudia shule tena. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mbali ya hivyo, nitie rai kwa wazazi ambao wana watoto wenye mahitaji maalum, nikimaanisha walemavu na katika mazingira yoyote yale magumu, waweze kuwaachilia watoto kutoka majumbani waweze kupata elimu. Wana haki sawa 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 na watoto wengine. Kwa hiyo elimu kama tulivyosema hata kwenye wimbo wetu wa shule kwamba mkamate elimu, si kumwacha, tumkumbatie elimu, kama methali inavyosema, Mithali 4:13, tusimwache elimu. Kwa hiyo kumbe elimu ni kwa sote. Tumeona mabadiliko mengi, shule yetu imefanya mambo hayo ya kujumuisha elimu na tumeona matokeo. Wengine wapo saizi vyuo vikuu, lakini kumbe walikuwa jamii ilikuwa inawatenga, na waasa sana wazazi waweze kuwaachilia watoto ambao wana mahitaji maalum mashuleni.
Kwa majina naitwa John Aminel katika shule ya Albehije. Shule hii ina mafanikio pia ni nzuri kuanzia nimeanza darasa la awali mpaka sasa. Shule hii imenisaidia kwa kujua kusoma na kuandika na vitu vinginevyo kama vile kuwa na confidence, mambo ya uongozi pia na utoaji misaada. Mimi nawashauri wasikubali kushawishika na kuachana na shule, waendelee na shule.
Naitwa Comfort Kimaro. Mimi ni mhitimu wa darasa la saba kutoka Albehije Pre and Primary School. Nimehitimu darasa la saba. Ndoto yangu ni kuwa daktari. Naisifu shule yangu na pia najivunia kusoma Albehije. Albehije hutupatia malezi bora, mahitaji maalum na malezi mbalimbali ya muhimu. Pia hutupatia elimu nzuri na wasichana na wavulana tunaohitimu hapa tukajitunze, tusikubali kudanganywa, tuzuie ukatili.